Mfano kuna hawa vijana sasa hivi ambao wana hit kweli kweli, yani anapiga picha na hela, akapata hela, kanunua gari mpya, basi lazima atambe kwenye mitandao ya kijamii, atambe katika jamii yake, atambe katika familia yake. Binafsi yangu huwa nahisi labda hii ni moja kati ya tatizo la kisaikolojia na linaweza kuja kuleta matatizo zaidi huko mbele. Hii ikoje?
Yaani sio kwamba unahisi, hauhisi, unafikiri ni kitu sahihi. Unajua kuna, yani hauhisi, unaelewa. Haunaelewa, hauhisi, unaelewa. Kwa sababu hiyo hali inawafanya vijana waishi kwa hisia, ina train vijana kuishi kwa hisia badala ya kuishi kwa ufahamu. Yaani watu wanaona mwenzao ana pesa nyingi, hawaonyeshi anachofanya ili kupata pesa. Anawaonyesha pesa tu. Kwa hiyo tunatengeneza vijana wanaoishi kwenye hisia, na ndio maana unaona vijana wengi wanalalia kwenye mazingira ya kupata fedha kwa njia rahisi. Kwa sababu tunawaharibu kihisia, na serikali isipoingilia kati, kama ndivyo ninavyosema tu, kama hatutambui madhara ya hii hali, tunaharibu nature za vijana, tutavuna huko mbele.
Wakati huo China wameona.
Ni makosa kufanya hivi kwa sababu unatengeneza hasa vijana kuishi kwenye hisia.
Yes.
Wanapoona huyo una hela na hawajui umezipata wapi, wanaanza kutengeneza tamaa za namna ambazo wao hawawezi kuzifikia, na matokeo yake ni uharibifu wa kitabia. Waonyeshe shughuli huko kwenye shamba la mpunga unalima, waonyeshe, inakuwa kama yani mtu anaona kama documentary fulani kwamba huyu mtu ametoka hapa, amefanya hivi, amefanya hivi. Sio kuja kurundika pesa unaonyesha noti tu, hapana, unawaharibu. Kwa sababu kila mtu anataka kuwa kama hivyo, lakini hajui wewe umepitia wapi na umepataje hizo pesa. Inatakiwa serikali iingilie kati, tunaharibu. Yani tutakuwa na watu ambao hisia zao ziko juu kuliko akili. Yani nikwambie, nafsi ina hisia, utashi na akili. Sasa unapotengeneza mazingira ya kuchochea hisia zaidi, unajua hisia zikiwa nyingi zikavuka kwenye ufahamu, ndio mtu anapofanya matukio ya ajabu.
Mm.
Yani lazima akili itangulie, hivi vingine vyote vifuate. Lakini hisia zikiwa juu zimetawala ufahamu wako na akili yako, umekwisha
Kumbe huyu mtu sasa ni anaiharibu jamii na sio yeye binafsi.
vibaya mno. Hapana,
Yeye hana tatizo la kisaikolojia.
yeye ana tatizo la kisaikolojia, lakini linazidi kufanya uharibifu kwa wengine.
Kwa wengine.
Mm.
Kwa sababu mtu yoyote mwenye mafanikio hatamani hata wengine wajue umefanikiwaje, kwa sababu ya usalama wake.
Mm.
Hakuna tajiri anayeonyesha kwamba yeye ni tajiri. Matajiri wote wanaficha mali zao. Ukiona mtu anapenda kupeleka mbele, kwanza kinachomtesa ni historia aliyokuwa nayo. Historia ya mtu yoyote ambaye hana matumaini ya kupata, akipata ni mateso. Mtu yoyote, hebu fikiria mtoto wa Trump amekulia kwenye mazingira hayo, amezaliwa ambapo pesa sio kwao, sio tatizo. Hawezi kumkuta anafanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Alishazoea. Lakini mimi ambaye nimetoka kwenye maisha ambayo sikutarajia hata kumiliki mic, siku nikipata mic nataka kila mtu ajue.
Mm.
Nataka kila mtu ajue. Unanielewa?
Ndiyo.
Yeah.
Kwa sababu ninatafuta recognition, wanasema kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Nataka nitambuliwe. Lakini kama ungekuwa nacho, unataka utambuliwe kwa nini? Kwa sababu kitu nacho na umekulia kwenye mazingira hayo.
Yeah. Hauna ushamba.
Kwa hiyo ile ni kupambania kutambuliwa.
Mm.
Na nielewa? Ni shida ya historia na saikolojia zote pamoja.
Hey.
Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali isipoingilia kati tunaharibu vijana. Tutakuwa na vijana ambao wako kwenye hisia zaidi badala ya kuishi kwenye ufahamu. Ambapo sasa ni hatari kule mbele, ni hatari kuliko unavyofikiri. Yaani mtu anatamani kuwa na fedha, hatamani kuwa na kinacholeta fedha.
Mm. Sasa Madulu, kwa sababu ya muda,
Fedha,
Ngoja malizia
Ngoja amalize ndio.
umalizie hapo fedha alafu.
nimesema fedha haileti mafanikio. Fedha inamfuata aliyefanikiwa.
Mm. Sawa sawa.
Irudie. Fedha
Fedha haileti mafanikio. Fedha inamfuata aliyefanikiwa.
aliyefanikiwa how?
Mm.
Mentally?
Vyovyote vile. Ukifanikiwa fedha ndiyo inakufuata. Hao wote wanaoonyesha fedha walizonazo hawakufanikiwa, hawajafanikiwa.
Mm.
Ila wamepata fedha.
Kwani kufanikiwa ni nini?
Ni kuachieve kile ulichokuwa nacho. Fedha ni matokeo, yani cha muhimu ni mchakato. Fedha ni matokeo. Kwa hiyo yeyote anayefurahia matokeo, hafurahii mchakato, ana matatizo.
Mm.
Cha kwanza ni mchakato. Mengine yote ni matokeo. Sasa ukiona mtu ana embrace zaidi matokeo kabla ya mchakato, ana shida.
Sawa.